Hello, salvation. Tujifunza Introduction to Salvation. Tumeona nini? Tumeyaona mengi kwenye kipindi cha wiki iliyopita. Wiki ya nne hii kuna mengi ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu kupitia mtumishi wake Apostle Shemeji Melayeki. Kwa pamoja nasi kutufuatilia kwa ukaribu zaidi, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili upate notification kila tunapokuja. Endelea kuwa hapa. Mungu akubariki. Amen.
Ya karibuni kwenye our Bible study session, Systematic Bible Reading and Interpretation. Tunaweza tukatumia dakika moja hapa kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi na kuomba kwa ajili ya kile ambacho tunakipokea siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutupa nafasi nyingine ya kujifunza maneno yako katika eneo hili. Tunaomba na kupokea kwamba tunao ufahamu ulio yakini ya yale ambayo umeshaachilia katika maandiko yako. Tunaomba na kupokea kwamba hakuna confusion katika mazingira haya. Kila anayesikia anasikia katika uhalisia wake, na katika kutoa pia hakuna makosa. Unatusaidia katika kufundisha haya na kupokea haya, ili mwisho wa siku tuweze kufahamu kile ambacho Kristo amefanya, lakini sisi tujifahamu ndani yake jinsi tulivyo, katika jina la Yesu. Mwisho wa siku tuweze kujua uhalisia kile alichokifanya, tuweze kuona impact yake kwenye maisha yetu. Amen. Yeah, karibuni tena kwenye it's our third, fourth. Yes, it's a fourth class, si ndio eh? Ya introduction to, actually kwa maana ya somo introduction to the God's plan for salvation ni ya tatu, si ndio eh? It's our third day. Sawa sawa, ya kuitika ni ukiroho, sawa. Kwenye introduction to God's plan for salvation. Kwa hiyo tumedeal na some activities kwa kujiuliza maswali ya msingi. Kama mnakumbuka, tulianza na kujiuliza Biblia ni nini, si ndio? Biblia ina nini ndani yake? Kwa kujiuliza swali la msingi, Yesu alifundisha nini? Kabla kujaanza kugusa wokovu kabisa, tukajua Yesu alifundisha nini, mitume wake walifundisha nini, si ndio eh? Yes, kanisa la kwanza walijikita kwenye nini, ili to derive kwenye kile ambacho wale ambao walikaa na Bwana walifundisha nini. Tukasema Yesu hakusoma Mathayo mpaka Ufunuo, sio kwamba hajui, ni kwa sababu sio vitabu ambavyo vilikuwepo enzi hizo, mnaelewa eh? So tulijichukua kwanza back to 2000 years ago. Biblia iliyopo haikuwa kama hii. Hicho ni kitu ambacho Wakristo wengi wanaogopa kuwaza, like that's the reality, si ndio eh? Yes, Biblia tulionazo, Biblia au Biblia tulizonazo leo hazikuwa kama zile ambazo Yesu na mitume wake alitumia. Actually, tulisema Mathayo mpaka Ufunuo ziliandikwa na nani? Na kanisa la kwanza au wanafunzi. Kama Mathayo iliandikwa na Mathayo, umeona eh? Marko iliandikwa na Marko, Luka iliandikwa na Luka, Yohana iliandikwa na Yohana, Matendo ya Mitume iliandikwa na Matendo. Luka, sasa ushakuzoea zingine Mathayo, hey, Matendo iliandikwa na Matendo, iliandikwa na Luka, Warumi iliandikwa na Paulo, Wakorinto wa kwanza na wa pili Paulo. In fact kuna na wengine, kwa wengine aliandika na Sosthenes, mwingine aliandika na Silvanus au Sila, na Petro akaandika zile nyaraka zake mbili, Yakobo akaandika Yakobo, Yuda akaandika Yuda, Waebrania akaandika nani? Waebrania. Waebrania hajulikani aliyeandika, ila kuna wanatheolojia wanasema inaonekana kwa sehemu kubwa ni Paulo, kwa sababu kule ndani amemtaja Timoteo, alivyomaliza ni kama nyaraka zake zingine na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kuna Ufunuo wa Yohana aliandikwa na nani? Yohana, yes. Kwa hiyo wao ndo waliandika, lakini wao walikuwa hawabase hivyo vitabu kuita fundisho, kuita maandiko. Maandiko kulingana na wao ilikuwa ni Mwanzo mpaka Malaki, si ndio eh? Yeah. Kwa cha kwanza kabisa, ili upate fundisho la Biblia inabidi upate uelewa wa kuna nini Mwanzo mpaka Malaki. Kwa discussion ambayo tumemaliza, tukasema Yesu alisoma Mwanzo mpaka Malaki kama kitabu chenye ahadi, promise, si ndio eh? Ambayo kwenye hiyo promise he is a fulfiller, yeye ndiye anakuja kutimiza hiyo ahadi. Tukaona kumbe Mwanzo mpaka Malaki ni ahadi za Yesu Kristo. Tulisoma kwenye Yohana 39 hadi 40. Alisemaje? Mwayachunguza maandiko, searching scriptures, ndio eh? Mkidhani ya kwamba mna uzima ndani yake. Alafu akasemaje? Hayo ndiyo yanayonishuhudia. Anasema Genesis to Malachi are the testimonies of Jesus. Si ndio? Actually, is the testimony of Jesus because wanaita scripture as one book. Alafu akasema wala hamtakuja kwangu mpate uzima. Ina maana Genesis to Malachi, they point people to Christ. Sawa eh? Alafu tukasema Kristo namna gani? What's up with Christ? Tukasema ni katika kufa na kufufuka kwake. Tuliona kwenye nini hiyo? Kwenye Luka 24, Luke 24. 25, wanafunzi wale Kleopa na mwenzake, they were like, wow, amekufa nini? Wanasikitika ele. Yesu akamwambia, enyi msiofahamu. Kiingereza kizito kidogo, oh you foolish. So sema, did Jesus insult somebody by calling him or them foolish? Hivi jamani, ukiwa foolish unatakiwa kuambieje? You are kind of ueleweki. Actually, foolishness is a description of their mentality. Sio tusi hilo. Ukiambia mjinga ni tusi. Ukiambia mjinga unapambana, kila mtu ana kiwango chake cha ujinga. Sawa eh? Ndio maana tuko darasani. Kuna ujinga tunapambana nao, si ndio? That's why you go to school. So it's not an insult kuitwa mjinga au mpumbavu. Hakikisha tu wewe sio mpumbavu. Sawa eh? It's just a description of who they are. Akasema enyi, Kiswahili wakajaribu kuondoa neno foolish, wakaweka enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliofanya nini? Waliosema manabii. Akasemaje? Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Literally anasema maandiko kwa maana ya Mwanzo mpaka Malaki ni habari za Kristo kupata mateso na glorification, kuingia katika utukufu wake, si ndio eh? Si ndio? And the glory that will follow. Alafu kwenye mstari wa 27 asemaje? He literally used Genesis to Malachi to teach about himself in his resurrection and glorification, or in his death and resurrection and glorification. Akasemaje? Akaanza kutoka Musa, beginning at Moses and all the prophet, he expounded unto them in all the scripture the things concerning himself. For Jesus literally read Genesis to Malachi kama kitabu kinachomhusu yeye mwenyewe, the books concerning himself. So the central message of scripture is Christ. Tukakubaliana ya kwamba kwa hiyo skill ya kwanza kwenye kanisa la kwanza ni uwezo wa kusoma Genesis to Malachi and point people to Christ. So every pastor, prophet, teacher, apostle, etc. kama yupo, kazi yake ya kwanza anapofunua Mwanzo mpaka Malaki is to show people Christ. Kama hawezi, akalale, kuna kazi nyingine za kufanya. Sawa eh? Au kama hawezi, atafute kuweza, si ndio eh? Si ndio eh? Because that's the basic skill of the early church. Si ndio? Skill ya kwanza is how do you read the book of Moses? Una read just like the books of do's and don'ts, thou shalt not, thou shalt not, thou shalt not. Utadhaulika. You really have to be able to do what? To read in the light of Christ. Kwa hiyo sema kama kuna miwani ya kuvaa unaposoma Old Testament ni nini? Lens of Christ. Ability to read in the activities, in the events, the people, the objects you see there, kuweza kumwonyesha Kristo. Failure to do that, you will never understand God's plan for salvation. Because that's the basic piece the Savior used to point people to his salvation, Jesus. Sawa eh? Kwa hiyo tunasoma kwenye akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko hayo yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Then baadaye tukaangalia Luka 24:44 alipokutana na the 11. Yuda Iskariote alishakula sukari yote. Alishakufa. Sawa eh? Sawa. Akasemaje kwenye mstari wa 44? Akamwambiaje, haya ndo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi. Who is speaking? Jesus. Baada ya kuuliza, kama tunaona mzuka hivi, akasema no, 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 mzuka hauna nyama, hauna mifupa. Look, I'm alive.
Kwa sababu doubt yao kubwa ilikuwa nini? Resurrection. Did Jesus teach them about resurrection? Yes. Petro na mitume wengine walielewa? Hapana. That's the essence. Kwa nini alikaa nao miaka siku ngapi? 40 extra. Kwa revelation knowledge ilitokea after resurrection. Apart from there hawakuelewa. Sawa eh? Kwa hiyo it's very important to understand this. Kwa hiyo anaanza akawaambia haya ndio maneno yangu niliyowaambia pamoja na maneno gani? Haya sio haya tunayoongea hapo. Wakati anaongea nao, he's facing them. You see, umeona nimefuka eh? That's what I've been telling you. Si ndio eh? Haya ndio maneno yangu niliyokuwa nikiwaambia, si ndio eh? Ya kwamba lazima yatimizwe, must be fulfilled. Ukiona fulfillment, it means it was written as the promise. Where? In Genesis to Malachi. That's the basic understanding. Nikasema imetimia, maana yake there was a promise somewhere. Sawa eh? Jamani nawafundisha kabisa taratibu, si ndio eh? There was a promise somewhere. So akasema ndivyo ilivyo, akasema lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa. So he actually saying huko mwanzo mpaka Malaki nimeandikiwa mimi. Sawa? Lakini wewe unaona wakina Daudi, wakina Nuhu, wakina Musa. Kwenye hizo hao watu Christ is the message. So the central message of the Bible is not Moses. Si ndio eh? Si ndio? It's not Moses, it's not Noah, it's not any other prophet, it is Jesus. Iko sawa eh? Kwa sema lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika, then he said the Torah, Torati ya Musa, the five books of Moses, and then he said in prophets, and then he said in Psalms. Then I always laugh when I say Psalms. Kwa sababu Zaburi ni kitabu tunachotumiaga vibaya kuliko vitabu vyote vya Agano la Kale. Wangapi wanapenda Zaburi? It is watu wengi rahisi kusoma Zaburi for their lives, especially unapo deal na matatizo. We rarely, yeah, kwa mfano Zaburi ya 50 tunapojisikia vibaya. Sema nilichukuliwa mimba hatiani, na mama yangu akikusikia unasema haya maneno, maana anasema nizaliwa nje ya ndoa. Imagine mama yako anakusikia unakariri maneno ya Daudi, nilichukuliwa mimba hatiani. Eh? Wewe mtoto unamaanisha nini? Nimezaliwa katika hali ya dhambi. Eh? Sawa, tuache hayo. Tutadili nayo huko mbele. Yes. Ngoja ulize swali. Ulize vizuri tukusikie.
Haya. Si naongea tu kwa hii nani?
Isiwe nje ya topic.
Yeah, of course.
Yeah.
Si naongea tu kwa hiki kidude.
Yeah, just
Aya, nilikuwa umeongelea kwamba kumwona Yesu katika like wearing the lens of Christ as you read the Old Testament, right?
yeah. Yep. Yes.
Asa then do I read it as kwamba naon yani zile vile vitu vilikuwa vikitokea vilikuwa vikitutayarisha kumwelewa Yesu akija, au vile vitu vyenyewe ndo vilikuwa the message of the coming of Christ?
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yani what exactly about those messages portray Jesus?
Yes. Yes.
Is it kwamba so that we sort of understand kwamba a lamb will come and then it will be sacrificed?
Yeah.
Sijui kama ambavyo the nani alisema kwamba go kill your son at the top of the mountain and then hivyo, yani all of those ni kwamba as shadows to sort of give us an understanding ya kwamba in the future someone will come, yani kama tu kutrain akili zetu ili kujua uko mbele kinachokuja, au ndo hicho chenyewe ndo kilikuwa, yani hiyo, how do we see Christ?
Yeah. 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 Yeah.
That is my question.
Yeah. Yeah. Wow, that's a wonderful question. Actually, the Bible has patterns. Ndo maana matukio yamewekwa mengi ambayo the message is about Christ. Kwanza inakupa ushahidi mwingi. Ni kama inafana swali lilouliza last week. Like hizo events zote, the skeleton is the plan of God to save human through Christ. Sawa? Lakini wale waliosikia kwa wakati huo, they trusted what God is planning. Actually, for them was salvation also. Okay? Then ukisoma kwenye Waebrania 11, Hebrews chapter 11 kuanzia 39, wanasema Even them, they died without receiving the promise. But they trusted God for the promise. Okay? So the key point here is faith. Key point ni nini? Faith. The only difference from our faith and their faith, kwanza Abraham hakuwa na evidence nyingi kama wewe. Ndio maana kizazi hiki kitapata hukumu kubwa zaidi kwa kutoamini. So now you have Abraham and the other folks baadaye. Even Moses wrote about what Abraham believed. Kwa kuna evidence nyingi zaidi. And you read in the prophets, kwenye manabii wameandika kwa wingi zaidi. So even in their era, God was still communicating a message first to them. It was documented to see God's faithfulness, God faithfulness. Kimasai toeka. God faithfulness kwa miaka zaidi ya 1500. God's dealing with human in his ways. Sawa eh? Kwa unaona wao their faith and our faith is the same. Lakini imani yetu ni post resurrection. Imani yao ni pre-resurrection, but one faith. Sawa eh? Sawa. So tukisema tunaandaliwa sisi, tabii tumwanzie na Ibrahim aliandaliwaje? So he also have a faith like ours. The difference is he trusted God. Like you are telling a person you are going to have a baby. Sawa eh? And in that you are going to have a baby. Now, that's the scenario God is using to portray what he will do in Christ. Lakini he start with what he sees. Unajua Mungu abypass akili zetu kwenye kutufundisha. That's why in incarnation alikaa nao miaka 3 alipokuja katika mwili. Hakuwa na haraka. Si ndio? Alipofufuka alikaa nao siku 40. Kwani pokea akili. When it come to faith, God will persuade your mind by teachings. Sawa eh? Tulikuwa wapi jamani? Kwa you see like Abraham anafundishwa kwa kutumia mfano wa kawaida. Yeye amekuwa mzee sana. Ability ya kuzaa dash haikuwepo. Sawa eh? Na kwenye Romans 4 wameelezea vizuri. Yeah, then you go to Sarah, biologically, naturally hawezi kupata mtoto. Si ndio? Now through that God was teaching resurrection. Sawa eh? We will learn. Don't worry. Don't worry.
I was like, mbona sioni resurrection?
Don't worry. Biblia itakuonyesha. Yeah. Biblia itakuonyesha. Kama but at the summary unaweza kukaa na Warumi 4 nyumbani. Tutachambua hiyo promise ilivyokaa. Sawa eh? So God was teaching him that God is faithful and capable to do what he do, what will do. Sawa eh? Kwa now for us Abraham was Isaac was the shadow of Christ. Sawa eh? For him, first and foremost, he trusted God for a son. Okay? Now, when he was trusting God for a son, Mungu akaanza kushare plan ya kusave ulimwengu wote. Alimwambieje? Katika uzao wako jamaa zote za dunia zitabarikiwa. You see? Now it comes like kama unatafuta mtoto, lakini actually I'm talking about something greater than that. Kwa sababu kwenye 15 Genesis 15 tutaenda ndani huko utaona the patterns. Si ndio eh? Kwenye Genesis 15, one of the things you see kwenye Genesis 15 ni kwamba Abraham hakuwa anataka mataifa. Hiyo ni kazi anayotaka Mungu. Yeye alisema, yaani mpaka sasa hivi unasema mimi wewe ni you are my portion, you telling me that you are my portion, actually you are my everything, and ni huyu Eliezeri Mdameski ndo atakuja kunirithi, mfanyakazi wangu ndo atakuwa mrithi. Akamwambia, good, let's start with your need. You have a son, but I'm not end there. I have a big promise. So by trusting on ability for the womb, the dead womb of Sarah. Sasa kwa mwanaume nini kiko dead? Eh? Watoto kwa wanaume wanatoka wapi? That's Swahili. Kiunoni, kiuno cha Ibrahim kimekufa na tumbo la Sara limekufa. From the dead womb and the dead kiuno there will be A baby. Is that trusting God? Yes, it begins there. Ndo maana, let me pause kidogo. Ndo maana ukisoma kwenye John 20, the essence of miracles was not miracles. Naomba niseme taratibu. Lengo la Mungu kufanya miujiza sio kwa ajili ya miujiza. To explain it. The essence of miracles is to point to the great miracle. Kwa Mungu ana display miracle inayoonekana physically so that he will teach you something which is not physical, which is another miracle. Tuko mpaka hapo eh? So let me show. Ndo maana mtu mmojawapo aliyefanya kazi kubwa ya kumention, actually aliandika only 7 miracles, John. He literally explained the essence of miracles. Okay, is the birth of Isaac a miracle? Does God use miracles to teach about another miracle? Yes, but he start doing that. Anaanza kukupa manuva ya miracle ambayo ni eye-catching to point you to another miracle. Kwa plani ya Mungu sio mtoto Isaac. Lakini I'm going to use this miracle to teach about another miracle which human being need. Kuna mtu asipokuwa na mtoto isiyo issue. Actually kuna watu wengine wanajireject kuzaa. Si ndio? Si ndio? Wengine hawana plan kabisa. Wanaacha kuwa watoto wa Mungu? No, they don't cease to be the sons and daughters of God. Okay. Lakini why this miracle? Ngoja nikusomee kwenye John. Yohana ametupia kitu kimoja hapa kikali sana. Unamfahamu Yohana? Sio Yohana Mbatizaji. John 20, 30 and 31. Wakati anamalizia kuelezea miracles zake, kwa sababu Jesus has done a lot of miracles, si ndio? Like, the guy actually picked some. Kaanza na muujiza divai, maji kwa divai, akaja sijui na nini kutembea, kuona, ka collect and ame explain in the light of resurrection. Si ndio eh? Kwa sababu John ana mentality ya Old Testament, anaelewa why miracles were happening there. To point people to great miracle. Ngoja nikusomee hapa. John 20:30. Anasemaje? Tusome Kiingereza Kiswahili? Nasoma zote sasa. Tuanze Kiingereza Kiswahili? Tuanze Kiingereza. Basi nachagua ninayotaka mimi. Okay. Basi kuna ishara nyingine. Umeona ishara eh? Signs. Kuna ishara nyingine nyingi alizofanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zilizoandikwa katika kitabu hiki. Kitabu gani? John. Sio Biblia nzima. John specifically speaking about hiki Injili ya Yohana, si ndio eh? Kuna ishara nyingine nyingi. Maana I choose few. Si ndio eh? Nimechagua chache. Akasemaje? Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini. So the essence of miracles is to pull you to faith. Mpate kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo. Yesu ndiye Kristo. Kwani kuna nini katika Kristo? There is another miracle. Akasema Mwana wa Mungu. Alafu asemaje? Na kwa kuamini mwe na uzima katika jina lake. Kwa hiyo he say the reason for miracles of Jesus is that to draw your attention to Jesus as a Messiah, as Christ. In that ukimwamini kama Kristo anakupa nini? Not another miracle like mikate na samaki. Does he still perform them? Yes. Like in the essence of this is that he point you to that. Mwe na uzima. Okay? Okay? So, huo ndo mtindo wa Mungu even in the Old Testament. He doesn't want people to just remain in miracles. He wants to see him as powerful. Kwamba nimekuponya kidole tumbo, uamini ya kwamba naweza nikakusamehe dhambi. Si ndio eh? Nimekupa uzima kwenye kichwa. Nataka nikuonyeshe nguvu zangu ya kwamba naweza nikakupa uzima wa milele. Si ndio? Nimekufungua macho ulipokuwa kipofu ili nikuonyeshe ya kwamba naweza nikakutakasa. Do you get the point? Umeelewa point? Eh? So the external miracles are pointer to the great miracle. Okay.
Can people accept the external miracle na akakataa the great miracle? Yes. Wayahudi jangwani walikataa. Waliona manuva jangwani, lakini they never took him as a Lord. Mara kwa mara walitaka waende wapi? Misri. Wamekumbuka mpaka giligilani, hoho na supu. Now that's the essence of it. Ngoja nikuonyeshe mifano kadhaa kwenye New Testament. Okay? Sawa? Okay, mfano mmoja wapo ni mikate na samaki ambayo Yesu alilisha watu 5,000. Okay? Asante sana. John aliandika kesho yake wale waliopokea jana mikate na samaki wakamfuata Yesu. Because the essence, lengo la ile miracle, significance yake sio another miracle. Walimfuata ili apige muujiza mwingine. Yesu akatan kibao akawaambia, yeye anilae mimi, which is to believe in him. Wakakataa. Okay? They rejected the essence of the miracle. Ndo maana neno ishara hapa ni sign, neno la Kigiriki semeion, ambayo ni indicator au a pointer. So a pointer is not a location. A pointer is a direction to the location. Si kama elewa? Kibao pale kimeandikwa reading room, pale ukienda unasema nimefika reading room. Umeelewa eh? That's why you see the too much display of power in the Old Testament. God wanted them to believe in him, not for further miracles, for a great miracle. Ndo maana wakati mwingine Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake wasielezee kile anachokifanya kwa sababu they were not capable. Kama hakuwa anaelewa resurrection, they cannot explain his miracles in the light of resurrection. Sometimes you miss it in the local church. Muujiza ukitokea, we don't teach about the miracle worker. Sema, kwa hiyo baba akanyosha mkono. Baba, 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 baba. It's now about apostle, prophet. No. The essence of that miracles is to bring Jesus into the light so that he can give them a great miracle. Sawa eh? Kwa hiyo ndo maana let me give you some another scenario. Kwa mfano kwenye Yohana 2, I'm not going to read verses kwa sababu najibu tu swali. Kwenye Yohana 2 ambapo aligeuza maji kuwa divai. Unajua ile sura inaishaje? Ile story inaishaje? Many disciples of disciples believed him. Okay? When he raised Lazarus, he pointed to them that I am resurrection and life. So it was about him. Okay, do you know after resurrection of Lazarus, many people followed Jesus? Okay? Do you know baada ya watu wengi kumfuata Yesu, what did the Pharisees want to do? To kill a pointer, Lazarus. Because every time you find Lazarus, you go to Jesus. So kill Lazarus so that you can remove kibao, watu wapotee njia. You understand that? So that's the essence of God performing those acts in the Old Testament. To point people to him. You trust him and then you surrender to him like, you are my savior. Tuko mpaka hapo eh? Ndio maana. Kwa hiyo hizo ni portrayal in the Old Testament. Actually, in the four Gospels you can also see the same. Na by the way, wale watu wengine waliokuja baada ya kula mikate na samaki, walitaka tena mikate na samaki. Akasema ninyi mmenifuata kwa sababu jana mlikula mikate na samaki. Sometimes miracles can force ministers to continue to do miracles than teach about a great miracle. Tunaanza kuwa na prayer line badala ya teaching. Mmenisikia?
Sawa, sawa.
We now don't focus on teaching about a miracle worker. We prepare people to receive more miracles. Jesus doesn't do that. Na ndo maana walipomfuata akaanza kuwafundisha habari zake. Baba zenu tena aliwaambiaje? Msikitendee kazi chakula kiharibikacho. Anasema hicho mlichokula kinaingia tumboni, kinaenda wapi? Wote tunajua. Sawa eh? Kwa anaambia msikitendee kazi chakula kinachoharibika. Maana yake kuna chakula kingine. Akasema mimi ni mkate utokao juu. So he using the normal mkate to teach about another mkate. And Yesu literally alikuwa anapenda kutumia objects kwa sababu ndio lugha ya Agano la Kale. Alipofika kwa mama Msamaria, Pale kisimani, sura ya 4, John also write. He started with water. He moved from water to eternal life. Because water is not a subject, but water is a pointer to a living water, which is the Spirit of God in us. So every time Jesus does a miracle, he wanted to explain about himself, because the miracle points you to a miracle worker so that you can receive another miracle. Kwenye Matendo ya Mitume 3, kiwete alitembea. Acts 2. Unaona Paulo, I like how Paul explained about it. Nataka nionyesha kwamba miracles are very important, but how we explain it, we can miss it. Baada ya kiwete kutembea, actually ametumia very few lines, verses. Unajua alianza kusemaje? Yesu huyo mliyemsulubisha, imani katika jina lake ndio imemfanya akawa mzima. Afterward, he turned to Jesus totally. Akaanza kuflow akichambua Old Testament, explaining about what Jesus did. Then he started to say his death and resurrection. Si ndio? Alafu alisemaje? Tubuni basi mrejee ili mtembee kama kiwete huyu. No. Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zipate kufutwa. Can you see the pointer? You see, a miracle of a lame walking brought many people to see the demonstration of the power of God, okay? But he turned them away from the physical healing into the spiritual healing, which is what? Blotting out of your sins. Umeelewa sasa eh? Hiyo ndo arrangement zilizopo. Kabla hajamfufua Lazaro alisemaje? Mimi ndiye huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie. You are about to raise a person. Why are you talking about yourself? Because that's the essence of what? Miracles. Okay, let me add with this. When John, no, Nicodemus, si ndio? Nicodemus alienda akamfuata nani? Yesu siku. Akamwambia, tunajua ya kwamba wewe ni mwalimu umetoka kwa Mungu. Sawa? Akamwambia, maana hakuna mtu atendaye miujiza kama unatenda wewe. Do you know Jesus did not comment about his miracle working capacity? He started to teach about it. Soma Yohana 3 pale 1. Akahama, he went, he did not comment on that. Let me read. There was a man of a Pharisees named Nicodemus, a ruler of Jews. Angalia anachosema. Asemaje? The same came to Jesus by night and said unto him, Rabbi, we know that you are a teacher come from God. For no man can do these miracles. You see miracles? Except thou, that thou dost or thou do, except God be with him. Yesu alisemaje? Akasema isipokuwa Mungu yupo pamoja naye. Yesu alisemaje? Akasema karibu sana Nikodemo. Unajua bwana je, mazingua sana. Hii miujiza napiga mingi sana. Hiyo kwanza ni intro, bado action. You see? He literally did not talk about any. Mmevutwa na miujiza yangu. Ngoja nionyeshe muujiza nini mkubwa. This is the place amefundisha mpaka ile mstari tunaopendaga Yohana 3:16. Okay? He even mentioned the miracles of the Old Testament like nyoka wa shaba. Mstari wa 18 anasemaje? Actually, naomba tusome tu tatu immediate. Anasemaje? Yesu akajibu akamwambia, amin amin nawaambia, angalia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Is that related to what he said? No, Jesus is pulling him to something greater. To be born again. I said you are a great teacher and great healer. Okay, so the healing ministry of Jesus was to point people to the great healing, which is their sins. Umeelewa sasa eh? So God has been dealing with them since time immemorial, just to bring them to the salvation, to deal with something greater than what they were seeing. Sawa eh? Kwa hiyo alitumia events mbalimbali in the Old Testament to show them that he can save them. Sawa? Hata mfano wa nyoka. Wakati wanang'atwa na nyoka, literally there cannot be healing in the sanamu ya nyoka juu ya mti.
You know what he's doing? I just want you to trust my word. I said, mking'atwa na live snake, don't fight a live snake. Look at the dead snake, sanamu, the bronze serpent on the mti. Just look at that and you shall live. Sema, ah, ah. Ndo maana watu wengi wanashindwa kuamini kwa sababu Mungu anataka aaminiwe kwa kile anachokisema, sio kwa kile unachokiona kina. Na watu wanapenda vitu vinavyo make sense. It doesn't make sense. Unamwambia mtu unaumwa, asema fanya hivi, umepona. How? I want Panadol. You understand? I want something. What can I do? Like unaambiwa tu umepona. Sasa, ah, ah. Acha kunitania bwana, naponaje? Imagine unaambiwa mvua inanyesha, alafu ingia kwenye safina. Oh, Yesu bwana, wewe Nuhu wewe. Unafikiri kirahisi hivyo? Wewe safina hiyo itakaa juu ya maji? Okay, by the way, najua kuogelea. Watu wanapenda vitu complicated. God, ngoja. In God simple statements inaonekana ni upumbavu kwa wanadamu, lakini ndio hekima yake. And he uses that to save. You tell people to believe only on what God has done in Christ. Asema lazima ujitahidi, jitahidi. Na kwenye kujitahidi hata hawezi kujitahidi. Hawavui hata 50% hawafiki. Unakuwa tu mnafiki. Kitenzi kijaribishi. You are trying and trying and trying and you never reach anywhere.